Yes, welcome to Naivasha TV. This is Naivasha TV. Mungu aliumba mwanadamu kwa mfano wake, lakini mwanadamu ni kama amesahau ya kwamba aliumbwa na kwa mfano wa Mungu. Maana yale matendo tunafanya haimfurahishi Mungu. Hatufanyi kama Mungu. Maana kama uliumbwa kama Mungu, unastahili kufanya kama Mungu. Unastahili kukaa kama Mungu ili mapenzi ya Mungu yaweze kutimia. Lakini yale matendo tunafanya ni kama imefika nyakati za mwisho. Wakati maandiko ilisema kutakuwa na kujipenda sana. Wanadamu, mtu atajipenda sana na atasahau na mwingine. Utafanya kile kitu kinakufurahisha hata kama kitaumiza mwingine. Siku hizi mauaji imekuwa ni kawaida, matusi imekuwa ni kawaida, wizi imekuwa ni kawaida, yaani mambo imekuwa ni kawaida hata kanisani. Dhambi zote zimekuwa ni kawaida, usherati umekuwa ni kawaida. Na ndio maana unaona kuna mambo hayafanyiki yale tunahitaji ifanyike. Maana Yesu alisema, mkishatimiza mapenzi yangu na kufuata zile sheria zangu, sasa muniombe na mimi nitawatimizia. Tunajaribu kuomba mvua inyeshe, unakuta inanyesha ni kama haitaki. Kwa nini? Maana bado hatujamfurahisha Mungu. Ni wachache sana wanafanya mapenzi ya Mungu. Na ndio naona hakukosi basi hata kama ni hiyo mvua kidogo, kwa sababu ya wale ambao wanamuomba Mungu. Lakini sasa unakuta haifiki mahali tunataka, kwa sababu kuna wale wanafanya mabaya na bado wanahitaji mvua, na wanamuomba Mungu aachilie mvua, atupe chakula, yaani njaa iishe. Lakini sasa unakuta ile inanyesha ni kidogo, kwa sababu watu bado hawajakubali kukaa kulingana na mapenzi ya Mungu. Dhambi imekuwa ni kawaida, mambo haistahili imekuwa kwa wanadamu sio kitu. Mauaji ni kawaida. Unakuta mtu ni rafiki yako, lakini bado anakucholea mabaya. Yaani mtu ni rafiki juu, lakini ndani ni adui yako. Tutafanya namna gani? Sasa itabidi mtu anakaa kivyake, kwa sababu hii maisha imekuwa ni wewe na Mungu. Kama umeumbwa utimize kile Mungu alitaka utimize, either utimize unabii, uwe mbaya ama mzuri, utatimiza na Mungu atabaki kuwa Mungu. Lakini sasa ombi langu ni hili, mimi nikae kulingana na mapenzi ya Mungu. Maana ninamtafuta Mungu, ninamuomba Mungu aweze kunisaidia, nisikose kurithi ufalme wa mbinguni. Maana sasa hiyo ndio tumeitiwa.